Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Ali Mohamed Shein amewahakikishia Wazanzibari kuwa uchaguzi mkuu utakuwa huru na wa haki, huku akithibitisha kuwa hakuna Mzanzibari atakayekosa haki yake ya kupiga kura. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti.
Ali Mohamed Shein. Ali Mohamed Shein.
Dkt. Shein ametoa ahadi hiyo wakati akizungumza na vyombo vya habari mara baada ya kuhakiki taarifa zake kwenye daftari la wapiga kura, akiwa yeye pamoja na mkewe Mama Mwanamema Shein katika kituo cha kupiga kura cha jimbo la Tunguu mkoa wa Kusini Unguja. Amesema uchaguzi utafanyika kwa taratibu zote za kisheria na pia misingi ya amani.
Sisi kwanza serikali tumejiandaa kuendesha uchaguzi kama kawaida, uchaguzi wa huru na haki, na kila mwenye haki ya kuandikisha kupiga kura apige kura yake kwa wakati mzuri. Nataka niwahakikishe wananchi wote uchaguzi utakuwa huru na haki, hautakuwa na zogo wala dhoruba wala ghasia zozote, na wale ambao wana nia kuharibu uchaguzi kwa njia yoyote ile, serikali itawadhibiti.
Kuhusu hofu ya baadhi ya wananchi kuchelewa kuvipata vitambulisho vya Mzanzibari mkazi ambavyo ni muhimu katika daftari la kupiga kura huku zoezi hilo likiendelea, Dkt. Shein amehakikishia haki yao ipo na itapatikana.
Inahusu watu wengi sana, na wao wanafanya kazi kwa wachache, lakini na utaalamu nao unapokuwa haujazoeleka sana, kwa hivyo lazima zitokee changamoto. Nataka kuambia wale ambao hawajapata vitambulisho wasiwe na wasiwasi, kwa sababu kitambulisho cha Mzanzibari mkazi ni haki ya kila mwananchi.
Pia amesisitiza ahadi yake kwa wafanyakazi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kabla ya kuondoka madarakani ya kuongeza mishahara kwa kile alichokita japo kiduchu iko pale pale.
Kweli niliwaahidi wananchi kwamba wasishangae nitapotoa chochote. Sasa waniombee dua na waombee dua serikali yetu, ule uwezo tuliokusanya uendelee kupatikana, halafu watafurahi japo asilimia ndogo. Ahadi yangu iko pale pale.
Ni harakati za uchaguzi ndo hizo zimeanza katika maeneo mbalimbali katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba, kwa watu kuweza kujihakiki katika daftari na pia wengine wale ambao ni wapya kuweza kujisajili ili kujiandaa na uchaguzi huo. Kutoka hapa kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.